Shetani! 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 Shetani, pole nimekuja ghafla.
Usijali, kuja uniambie nini imekuleta.
Shetani! Shetani!
Eh?
Kuna emergency imetokea.
Emergency gani?
Imagine ile bogi ya Githurai yenye siku ya Judgment Day. Mungu aliwaambiwa kuja hell tuwajudge tuwachome. Imagine wamezima moto.
Wamezima.
Wamezima.
Wacha kunichocha, wamezima na nini?
Wamezima na fire extinguisher. Malaika fire. Ya. Shetani sema nikaongea.
Nyamaza! Wanaweza ingiaje hell na fire extinguisher?
Shetani mimi hata sijui, unajua ni watu wa Githurai. Labda wakikufa walikuwa wanajua wanakuja hell wachome, maybe waliibeba. Maybe.
Walisikilia wapi wanaweza ingia na extinguisher?
Shetani, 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 shetani.
Demon.
Lakini tutakisha moto na nini na ile kiberiti yenye na kiberiti imeisha kiberiti.
Najua hiyo kiberiti ni Mungu alitupatia ya mwisho.
Ile kiberiti yenye Mungu alikupatia venye alikufukuza, utafanya nini shetani? Hatuna kiberiti ingine.
Shetani. Niko na idea.
Idea gani?
Niko na idea.
Idea gani?
Since Mungu alinifukuza heaven, nitamwandikia barua.
Unamwandikia barua? Andikia Mungu barua.
Nitamwandikia barua.
Atume malaika walete kiberiti.
Atume malaika walete kiberiti.
Mwandikie.
Nimwandikie.
Mwandikie. Umeandika?
Ndio hiyo barua.
Umeweka kwa kuku. Wacha nitume. Ula kala wala yola wala wala yola wala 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 ya la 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 la. Ura cha. Aya! Aya! Kuku imetoka wapi? Hii ni kama imetoka hell. Eh? Juu hata iko na macho moja, hii ni kama imetoka kwa hadi pale kwa mawingu kuna shimo imepitia hapo. Eh, mbona shetani ametuma kuku? Oh, iko na hadi kabarua. Does it say? To God from Satan. Aha. Kuku tulia. Guy, yani mtu amezima moto wa shetani, shetani anataka kupelekea kiberiti. How is that possible? Mother Teresa, come kiasi. Eh? Angalia, soma hii barua, jisomee mwenyewe. Soma, you will not believe it.
Anataka kupelekewa kiberiti.
Imagine mtu alizima moto wa shetani. Leta hii barua nipelekee Mungu ndio tuone kama atatu approve. Ndio tuende hell tupeleke kiberiti.
Hapana, usimpelekee.
Mbona?
Unakumbuka ile time yenye shetani alikuwa huku, walikosana na Mungu.
Haya, kwa hivyo Mungu hataitikia tuende. Now what are we going to do? Eh? Sasa tutafanya nini?
Tumpelekee si mwenyewe.
To sneak?
Eh.
Wewe, hapana, siwezi sneak. Unakumbuka venye kina Judas wali sneak wakaendea mzinga? Wewe sitaki kurudi nipatie punishment nifagie barabara. Hey, kama nikupeleka acha basi hiyo mambo ikae. Acha ya hapana.
Aki please, do me a favor.
Favor gani?
Tumpelekee tu. Si unajua alikuwa nani kwangu?
Oh, akiwa mbinguni alikuanga be. How can I forget that? Eh? Aya, sawa sawa, fanya aje? Enda ukasubaisha gate man na mimi niende kiberiti. Tupatane kwa ile njia ya kwenda Gethsemane, sawa sawa? Poa. Mother Teresa, harakisha, unasikia kumbe kuna moshi. Harakisha ni nini? Unatembea pole pole.
Hii mti ni mzito pia wewe chukua ubebe.
Ah, hapana, tuliagree mimi ndio nabeba matchbox na ubebe mti ya kiberiti. Kwa hivyo pambana na hali yako. Kwanza tumekuja kwa chali yako alafu ananiambia nikubebe nini? Beba mti ya kiberiti. Na sijui mbona Solomon anatengeneza miti za kiberiti kubwa hivi. Twende. Ai, hata ndio ule shetani. Ah, shetani. Hata tumefika, acha kuhuzunika.
Gabriela.
Ah, kula tano.
Ayo, karibu.
Kula tano tumeshafika, eh?
Karibu.
Na tumekuletea mti ya kiberiti.
Teresa, Mother Teresa.
Ndio hii mti ya kiberiti. Ni kubwa, imetengenezwa na Solomon.
Ni kubwa.
Eh, ndio hii matchbox.
Solomon.
Eh,
Ay, mushetanike kabisa.
tusibarikiwe.
Ay, shetanike ni kabisa.
Mbona usalimiani na najua umemiss, eh? Ama you are shy because I'm here. Eh? Najua nyinyi wawili nyinyi. Okay, fanyeni aje, acheni mimi niwaache. Eh, then mbaki pamoja, si ndio? Shetani, cheza kama wewe, cheza kama wewe, eh?
Nicheze kama mimi. Nitacheza kama mimi.
Songa karibu, acha kuwa kuna jiringa na venye mbinguni ulikuwa.
Baby, habari ya madays.
Mimi sikutaki.
Ai. I'm Here, baby daddy.
Mi sikutaki.
Come to your daddy.
Mi sikutaki.
Come to daddy.
Kwani usikii mi sikutaki?
Unitaki?
Eh, Umechange, unanuka moshi, au katangi kucha.
Aje kwa nini?
Mi sikutaki.
Usijali baby.
Ah, mi sikutaki.
Lakini bado love ni love baby. Kumbuka tu.
Ah, mi sikutaki.
Mother Teresa, kuja hapa.
Ndaita Angel Gabriel.
Kuja hapa Mother Teresa.
Ndaita Angel Gabriel.
Mother Teresa. Unakuja ama ukuja?
Ah, Angel Gabriel.
Tumeletwa hapa na
Angel Gabriel.
Nini? Kai. Kwani Mother Teresa, kwani shetani anacheza kama ye? Shetani.
Angel Gabriel.
Ni nini nduru?
Nini?
Nduru ni za nini tena?
Nduru gani?
Nduru nasikia manduru.
Ah, ni nduru za kuaminika ya kwamba nimecheza kama mimi.
Nduru za kuaminika ni Mother Teresa ameenda?
Ah. Kabisa.
Na Mother Teresa kwani yuko wapi?
Ah. Mjaachana naye kwa barabara.
Amerudi mbinguni?
Ni kama mmepitana tu saa hii kwa barabara.
Yaani unadanganya Mother Teresa ameniacha.
Amekuacha.
Ai, mbona ameniacha sasa guys?
Sasa sijui.
My Mother Teresa. Sasa.
Angel Gabriel.
Many unbearable hours later.
Kwani judgment day haifiki? Ama mimi ndo nilikufa before siku zangu za kukufa zifike? Eh, hazikuwa zimefika because wahenga wanasemanga siku za mwizi ni 40. Kumaanisha mwizi anafaa ibe for 40 days alafu uliwe. Lakini mimi niliiba siku 5 alafu nikauliwa. Ah, hii ni ujinga. Na vile nilikuwa nimepanga niibe kishafika siku ya 39 niache kuiba niokoke nikuwe pastor. Sasa angalia nimekufa. Na vile nilikufa kifo ujinga. Yaani nilikuwa nakimbizwa na polisi kwenda kuvuka barabara pua nikabondo na mkokoteni nikakufa. Hii ni ujinga. Mkokoteni na nibondaje na kufa? Wala hiyo si fair. Enye siku zako za kukufa zikifika, unaweza bondwa na kitu yote na ukufe. Hata huko mbinguni hawani respect ati juu nilibondwa na mkokoteni nikakufa, lakini wale watu wenye walibondwa na Mercedes, BMW, Range Rover hawa wanarespektiwa ati juu walibondwa na gari kubwa kubwa, sasa hao ni mashujaa. I wish pia mimi ningebondangwa na Range Rover nikuje huko mbinguni nikuwe shujaa. Mimi sifurahi venye natreatiwa huko mbinguni. Then venye Ai, mi wala mi I'm not happy, sifurahi. Alafu kwanza ile siku yenye nilibondangwa hakuna mtu alijali kunichukua nipeleke hospitali, na if wangejali kunichukua nipeleke hospitali afadhali nini, at least ningesurvive. Lakini venye nilikufa wanasema nilikufa juu ya ajali. Itaitwaje ajali? Na venye nilibondwa hawakujali kunichukua nipeleke hospitali. Hii si ajali, hii wezi ita ajali. Hii ndio inaitangwa accident. If wangejali ndio ingeitwa ajali, lakini sasa juu hawakujali itaitwaje ajali? Oe, Kadusko. Ati sasa imefika. Sawa, okay sana kam. Fiti. Walai afadhali hivyo. Na Mungu ni wa maajabu. Yaani Mungu alibariki kijana wangu na tupesa, naye kijana wangu akaninunulia kasimu. Kwanza nikatouch screen. Siku hizi kazi ni kukula toshelfu toshelfu hapa nikiwa na tusukuma, alafu hizo picha nazibandika pale social media. Mungu kweli wewe ni wa maajabu. Lakini simu inanishangaza juu ina shida ikihango inahango, na ni simu mpya na inahang hadi nashindwa kwani iko na hangover. Hizo ni hangover juu ya venye ina hang kila wakati. Nitaipeleka kwa fundi. Na hangover nyamu.
Tomorrow.
Pesa kweli kweli, ni kumaanisha hii mazishi yangu itakuwa kali. Haya, ndio mingine. Brother, uko na manoti usiniangushe. Utatoaje makoisi na umejaza manoti kwa wallet? Hii ni madharau hii.
Anko, naitwa na mgeni.
Eh, ako wapi? Brother, wallet yangu iko wapi?
Mimi sijui.
Tuko hapa watu wawili hapa niambia utanipea wallet yangu, utanipea wallet yangu wewe.
Ati mko wawili, watu mko hai, mko na ujinga sana. Eh? Hizi zitaenda kusaidia familia. Unatoaje makoisi? Majaza manoti hapa. Hizi zingine nitaenda kukula mandazi mbinguni. Abraham na kam. Mimi kama mganga, hii maisha imekuwa ngumu sana. Kwa sababu unapata kuna
Manze, mganga na bo.
Change your station.
Ati we goja, atu change station ati nabo. Eh? We nawasikia mimi ni mganga. Sawa sawa, nawaona vizuri. Leta hiyo remote. Leta remote hapa. Muangalie, look at you. Watch station. Na naona mko na kasoda hapa. Wapi mkate? Eh? Iko wapi mkate? Poleni sana watazamaji. Ni familia ilikuwa inajaribu kuchange station.
We form one, wacha ujinga wewe. Kwa unashinda hapo ukijigeuza geuza unatingisha tena unafanya niamke. Mbona jigeuza hapa? Wewe ni kinyonga. Nilikwambia ulalange na style moja. Mbona shinda hapo kuchange my style hapa? Unaona ukipigwa picha, uache ufala. Ulale straight kama miwa. Ufala ndio staki wewe. Unatingisha kitanda unaniamsha hapa na nota nikisoma hapa. Uache ufala ng'ombe hii. Ukisikia kujigeuza unashuka kitanda unajigeuzia hapo chini, alafu unarudi kitanda unaendelea kulala. Na ujue kesho hizo ni ngumu tatu juu ya kuniamsha. Ufala ndio staki ng'ombe hii. Oya mabuda, ai mabuda. Nyinyi wote mnajua kesho ni funky, si ndio? Na chuo za madem lazima zikuja, kwa hivyo kesho ni kujibamba, kila msee ajishikie wake. Sitaki kuona msee analalisha. Na ma form 1, sitaki kuona form 1 na dem na sizo form 4. Na hiyo ni indiscipline. Mnasikia ma form 1? Muache sisi ma form 4 tujibambe. Hii ni mwaka yetu ya mwisho. Na walai mamangu nikipata form 1 na dem na sizo form 4 ana, nitakupiga ngoto ushindwe kufikiria. Ufala ndio sitaki mimi. Nani amezima stima?
Form 1.
Form 1, form 1 kuja hapa. Kashika, kashika. Kwa nini unapiga?
Halima, mbona umejipaka lipstick za rangi tofauti?
Ni kwa sababu leo naenda kupatana na wale maboyfriend zangu mapacha.
Wanaitwa nani?
Mmoja anaitwa Abdalla na mwingine anaitwa Abdula. Na najua lazima watataka kunibusu dadangu. Najua mapacha wanafanya vitu zote pamoja.
Ndiyo.
Sasa ndio maana nikajipaka lipstick za rangi tofauti ndio wote waweze kunibusu pamoja. Mmoja atanibusu upande huu na mwingine anibusu upande huu. Nakwambia nibusu nusu nusu. Angalau pia tuweze kukeep social distance kwenye lipsi.